Kitendo cha Yanga kwenda uwanja wa KMC, Simba lazima akimbie, ni maneno ya shabiki wa Azam FC anayejulikana kama Mwenezi wa Azam FC, ambapo baada ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe kuiongoza klabu yake kwenda kufanya usafi uwanja wa KMC Complex, ambapo anadai kwamba wameweza kuhamia rasmi. Basi shabiki wa Azam FC anajulikana kwa jina la Mwenezi wa Azam FC, ambaye yeye anasema kuwa alichokifanya Kamwe sio usafi wa kawaida, kuna kitu wameenda kuweka, hivyo hata Simba wasipojiangalia wanaweza wakajikuta wanahama huo uwanja. Kwa mjibu wa mwenezi wa Azam ambaye anajulikana kama mwenezi wa Azam FC, anadai kwamba baada ya afisa habari huyo kuwaongoza mashabiki na kudai kwamba wanafanya usafi ambao usafi huo ulikuwa unafanyika ukiwa mchafu, basi anadai kwamba hata Simba kuna vitu ambavyo wameenda kuviweka, sio kwamba walikuwa wanasafisha uwanja, ila kuna vitu ambavyo walikuwa wanaviweka. Kwa hiyo hata Simba watauhama huo uwanja. Hii imekuja baada ya klabu ya Yanga kuweza kuhama uwanja wa Azam FC ambao walikuwa wanatumia almaarufu kama Azam Complex, baada ya tuhuma tofauti tofauti na wao kudai kwamba uwanja huo wameona ni mbali kutoka walipo na mpaka kwenye uwanja huo na kuamua kuhamia uwanja wa KMC ambao awali ulikuwa ni uwanja wa Simba Sport Club kama uwanja wa nyumbani, na ndipo ambapo wamedai kwamba uwanja wa Simba walikuwa wanachezea ukiwa mchafu, kwa hiyo wameusafisha ili waweze kuchezea ukiwa msafi. Kwa mjibu wa mwenezi wa Azam FC anadai kwamba sio kweli walikuwa wanafanya usafi, ila walichokuwa wanakifanya walikuwa na vitu walikuwa wanaviweka, lakini baada ya muda fulani hata Simba wenyewe wataukimbia huo uwanja kwa kuwa kuna vitu ambavyo vimewekwa. Hii ni baada ya klabu ya Yanga kuweza kupoteza mechi mbili mfululizo kunako uwanja wa Azam Complex, na ndipo ambapo akaamua kuhama kwa shinikizo la mashabiki, huku wadau tofauti tofauti wakiwa wanatoa maoni kwamba sababu zilizotolewa na Ally Kamwe za kuhama uwanja hazina mashiko, labda waseme sababu nyingine ambazo ziko nje na alizozisema.